We bana. Sasa mnaona sasa hata mfanyage kazi, angalia nyasi penye imejaa hapa.
Mheshimiwa.
Eh?
Mheshimiwa, wembe ndio imeisha.
Eh? Eh? Sasa angalia, mimi nisipokuwa hapa, mfanyi kazi. Eh? Hapa unafunga hapa kondoo. Jua kwamba
Omutaro kuno.
so wewe nani, angalia nyasi, nataka unitolee nyasi. Nataka unitolee nyasi.
Nyasi inatakana ikatwe
Nataka unitolee nyasi.
hapa mahali kwa hii miti inatakana mheshimiwa jamii.
Eh? Mtoe nyasi hizi.
Hii kuna nini
Na hii makondoo sitaki kuona zikikaa hapa.
Na mama ina
kondoo mheshimiwa,
Eh?
ingalia
wakati
Eh.
microphone kano manyuki.
Eh.
Lakini lana makondi nyasi itatoka.
Eh. Twende mbele tuangalie hizo.
Kondoo haitakaa hapa.
Eh. Aha. Mtoe wewe, sitaki hizi vitu zikae hapa.
Hizo vitu mheshimiwa vitatoa.
Sawa. Sawa.
wakati wenye watakata nyasi hataona hata kondoo itakaa huko mahali penye ng'ombe iko huko.
Yeni ikae huko. Sitaki hizi hizo vitu zikae hapa. Wewe mtakaa na ng'ombe huko mheshimiwa. Mtakaa na huko na ng'ombe. Nani? Enda kuwekee kidogo tu ngoja bro. Wakuwekee hiyo zile nini? Nataka ile fundi wakuwekee hizi. Wakuwekee hizi nini? Hiyo wembe uende. Nataka kuona hapa kama imeng'ara. Hata huku unaona venye imechafuka. Pesa ngapi?
1800.
Ai, wewe unataka kukula pesa.
Itumbe ya mundu ke tieni kibegisa kono. Siwezi kukula, nitaleta receipt.
So, nataka niambie nani kuja.
Nitaleta receipt.
Songa hapa, nataka kuongea na mtu anaitwa Kibe kitu kimoja.
Ya mundu ke tieni kibegisa kono ni.
So Kibe, ulisema sisi ni watu wa ushago. Watu wa Nairobi mimi nawaheshimu sana. Nataka niwaheshimu watu wa Nairobi. Nataka niulize wewe kina Kibe, mnasema wakati utakufa utazikwa katika hiyo hapo Nairobi CBD. Si utapelekwa nyumbani ama utapelekwa pale cemetery? Mwache kutishia sisi kuita sisi watu wa home. Na home ndio mzuri. Huku ndio unaenjoy maisha. Huku ndio home, huku ndio the best. Sasa unaona unaniita mimi maskini. Eh? Hii na nasiwezi kudanganya, pale ni pale pale pa ng'ombe zinajengwa pale zitakuwa pale.
Wale lyandire kwa rakire mukhandi kwenya khumeka.
Eh? Hapa sasa hii ni ghorofa hii maskini unaita huyu. Sisi tumetoka mbali. Bwana Kibe, acha nikwambie. Sisi tuko penye tumefika kwa sababu we respect everybody. Mimi siwezi tusengi mtu unless umekuja too much. But mimi kitu na hate ni mtu mwenye ako na madharau, na mtu mwenye ako na uongo, na mtu mwenye anataka kuishi life that is not his. So mimi na interact hapo, hao ni vijana wangu wananipenda Sasa wewe unasema ati oh, kienyeji ya ushago.
Sana.
Wewe uko na nini wewe Kibe? Wewe kazi yako umetusi, unatusi watu, unatusi watu, unafanya nini, unafanya nini? But let me remind you, with that kind of the heart, you will never go anywhere. Hata Edgar Obare amekuwa mtu wa kuenda kuchokoza na kutusi watu. Hata siku hizi akaunti zake zikifika ngapi wanaweka chini. Sasa hata wewe bado. Mimi niko na YouTube. Na wewe kama ungali hapo ungali na ati kwenda kuendelea kutusi watu, you will never grow. You will remain to be like that.
Yes.
Eh?
Selfish does not pay.
Yeah.
Eh?
Roho mbaya
Yeah.
So,
Yeah.
hailipi.
wache madharau.
Yes.
Mambo ya madharau muache.
Na selfish.
Na selfishness, yani mnaona ati nyinyi but Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Hii hakuna.
Hii mimi ati oh, ati wewe wezani sijui na Nairobi. Kwani Nairobi ni yenu?
Hapana.
Hapana.
Mimi sisi ni wale ambao watu hatuogopi.
Yes.
Tumepitia kwa maisha ya hali ya chini tumepitia. Hawa vijana wangu wanaweza kuambia mheshimiwa ametoka wapi na tunataka kwenda wapi.
Kabisa. Kabisa.
Na yote tunawekanga Mungu
Mbele.
Mbele.
Eh?
Kabisa.
Mtu wa madharau, wewe unaweza penda mtu wa madharau?
Hapana.
Kibe enda simama kwa kura kwenu ndio ujue. Eh? Sisi tuko, yani tuko where we are because of the good heart, na ni watu ambao tunaheshimu, tunajiheshimu. Me just leave me alone and focus with your life.
Yes.
Yeah. Mungu.